Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji hujambo na karibu katika kipindi cha utamaduni wetu. Ninayekukaribisha katika kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed. Kipindi cha utamaduni wetu kinakujia kila siku ya Jumatatu ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kipindi cha utamaduni wetu kinakupatia fursa kuweza kuzijua tamaduni za watu wa visiwa vya Zanzibar, lakini mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki. Na mara nyingi huwa tuko hapa na maafisa mbalimbali kutoka idara ya utamaduni hapa Zanzibar, lakini pia wadau wa utamaduni. Lengo na madhumuni ni kujifunza tamaduni na kujikumbusha tamaduni zetu ili siku tuishi katika tamaduni zetu. Leo katika studio zetu tunaye kamishna wa idara ya utamaduni hapa Zanzibar, Dr. Omar Salim, lakini pia tunaye Bi Asha Khatibu Hassan, yeye ni mdau wa utamaduni. Tutakuwa tukizungumzia kuishi na majirani kiutamaduni, ndio mada ambayo tuko nayo hapa na tutaizungumza kwa kina nikiwa na wageni wangu hapa studio. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alaikum salam.
Vipi?
Nashukuru
Salama, alhamdulillah.
Oh, mashallah, karibuni sana.
alhamdulillah.
Asante.
Inshallah.
Dokta, tuanze kwako juu ya ujirani hasa katika utamaduni. Karibu sana.
Sawa, asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa kama desturi, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia, kutupa uhai na kuturuzuku afya njema, tukawa tunaendelea kufanya mambo yetu mbalimbali likiwemo hili la kuja katika studio yetu hii muhimu sana.
Alhamdulillah. Naam.
Leo kama ulivyosema, mada yetu ni kuishi na majirani kiutamaduni.
Majirani kitamaduni. Naam.
Bila shaka tunafahamu kwamba Wazanzibari na sio Wazanzibari, takriban pengine katika jamii mbalimbali watu kwa kawaida wanakuwa na majirani zao. Maanake ukizungumza jirani ni nani? Ni yule mtu ambaye au ni wale watu ambao wameizunguka nyumba yako, zile nyumba ambazo ziko karibu karibu na nyumba yako, wale ndio mara nyingi tunawaita majirani.
Tayeb.
Hapa tunazungumza kiutamaduni, maanake watu wa dini wao wanazungumza ujirani na mipaka yake, kwa mpaka nyumba, idadi ya nyumba kadhaa.
Naam. Sahihi.
Lakini sisi tunasema kwamba kiutamaduni, basi wale watu ambao wako karibu na nyumba yako, karibu, na bila shaka itakuwa ipo karibu ya karibu na karibu ya mbali kidogo kiasi fulani.
Naam. Sah.
Kwa hivyo hawa ni majirani zetu. Kwa hivyo kama ni majirani zetu, tunatakana tuishi nao vipi? Hicho ndio kitu muhimu sana cha kimsingi. Tuishi nao vipi kiutamaduni? Maanake hatuzungumzii kuishi katika hali ya kawaida. Kiutamaduni tuishi nao vipi?
Naam.
Utamaduni umetuelekeza tangu zamani namna gani ya kuishi na majirani, kiasi ambacho mpaka ukathubutu utamaduni wetu kwa kupitia methali zetu mbalimbali tukathubutu kusema kwamba jirani ndiye ndugu. Jirani ndiye ndugu.
Naam.
Na hii jirani ndiye ndugu, baadhi ya watu wanasema kwamba jirani ni bora siku nyingine kuliko hata ndugu aliye mbali.
Sahihi.
Maana kwa ndugu yuko karibu na wewe mwenyewe pale tafadhali, lakini kwa ndugu yuko mbali kidogo, basi unaambiwa kwamba yule jirani yako ni bora kuliko ndugu aliye mbali.
Mbali.
Itakuwa tu kwa vote kwa kuna kitu udamu, lazima tu kutakuwa kuna bila shaka damu nzito kuliko maji. Ndugu yako atakuwa ni mtu wako karibu zaidi katika masuala haya kidamu, lakini katika masuala mengine mbalimbali jirani yako atakuwa ndiye mtu wa mwanzo kabisa aliye karibu na wewe.
Naam.
Na ndio maana likitokea lolote lile, basi kwanza atafikwa jirani. Kama kuna mtu anaumwa ndani ya nyumba, basi atakwenda kuugua jirani. Mtoto au baba au mama anaumwa. Ikiwa kwa mfano pengine Mwenyezi Mungu kuna mmoja kama atagongewa jirani kwamba tayari tumeshapata faradhi katika nyumba yetu. Kwa hivyo majirani watafanya nini? Watakusanyika mwanzo. Ndio maana akasema kwamba jirani ni ndugu au ni kama ndugu. Lakini ilivyo hasa wengine wanathubutu kusema kwamba jirani ana nafasi kubwa zaidi kuliko hata ndugu, hasa ikiwa ndugu wenyewe yuko mbali. Kwa hivyo huyu ndio jirani na ndio tulikusudia kumzungumza, na tunamzungumza kwa maana kwamba tuishi naye vipi huyu. Tunatakiwa tuishi na majirani katika tabia zifuatazo, katika hali zifuatazo. Kwanza, katika hali ya upendo, katika hali ya huruma, kwa maana ya kumpenda au kuwapenda jirani zako, Kumhurumia au kuwahurumia jirani zako, kwa maana ya kumsaidia, kuwa karibu naye katika shida zake, katika dhiki zake mbalimbali, katika matatizo yake mbalimbali. Hivi ndivyo inavyotakikana kwamba tuishi na majirani. Ni tofauti pengine kidogo na utaratibu ulivyo leo, lakini vipi namna ya kuishi kwa majirani? Basi lazima tuwe karibu nao katika masuala kama hayo tunayozungumza: upendo, huruma, kumhurumia, kumsaidia na kumpa mashirikiano makubwa katika mambo yake mbalimbali. Zamani tulipokuwa tunaishi katika ile mila hasa kiutamaduni, unakutia kwamba mtu jirani yake ndiye anayemfaa kwa kila kitu. Zanzibar katika miaka ya nyuma, tofauti na leo kidogo, wengi tulikuwa kazi zetu kubwa ni ukulima. Wengi wetu tulikuwa tunalima, lakini vile vile baadhi ya wakati tulikuwa tunafuga, uvuvi. Haya ndio kazi zetu hasa zilizokuwa ni kubwa. Kwa hivyo majirani zetu kwa wakati ule tulikuwa tunafanya kazi nao pamoja. Kilimo kwa ni shamba, basi tunapeana ujima, tukisema kitu hicho.
No.
Naishi kiujima na kwenda kulima pamoja. Ikiwa ni kujenga kwa mfano, hatukuanzia na majumba haya. Tunakumbuka nadhani baadhi ya watu na Sheikh Rashid hakika kwamba naye unakumbuka nyumba za kukandika.
Nyumba za kukandika.
Basi watu wanakusanyika pamoja, majirani wale kwa pamoja wanamjengea mwenzao ambaye kwa pengine nyumba yake ima hajakuwa na nyumba au nyumba yake pengine imepata maafa, imeanguka. Wanakusanyika kwa pamoja. Walikuwa wanaishi hivi. Na hii ndio ilikuwa tabia yetu, kwa maana kwamba tulikuwa tuna mashirikiano makubwa sana. Na mashirikiano haya na kusaidiana huku ndiko ambako kunatupelekea sisi leo tupite katika maeneo mbalimbali, tupite katika vyombo vya habari kueleza na kuwakumbusha watu kwamba jamani, Zanzibar maisha yetu yalikuwa haya na hivi ndio tunavyotakikana tuishi, kwa sababu ni maisha ya upendo, maisha ya kujaliana, maisha ya kusaidiana. Umoja ni nguvu.
Nguvu.
Tulikuwa tunasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, au sio?
Sawa, sawa sawa.
Hivi ndio. Kwa hivyo maisha yetu yalikuwa tuko katika utaratibu kama huo. Kwa hivyo majirani tunatakikana kwamba tuishi nao katika mwelekeo wa tabia njema zaidi.
Biasha, nikija kwako sasa, maana nimekuwa na huroho sana ya kukuuliza hili swali hata kukupa nafasi ya kufanya utangulizi wako. Lakini naona maisha ya zamani, mi naamini zamani maisha yalikuwa magumu kuliko sasa. Sasa hivi kuna fursa nyingi sana, unaweza ukatumia fursa siku ya siku ukafanya chochote tofauti na miaka hiyo ya zamani. Lakini kama alivyosema dokta, upendo na kurumiana zamani vilikuwepo. Zamani tukiona katika utamaduni wa ujirani ni vile visahani kutembea kila nyumba, kinatoka kinaenda kinaenda huku, na hasa ilikuwa zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mliwezaje nyinyi? Na tunaamini zamani maisha yalikuwa magumu zaidi, sisi watu wa leo tushindwe. Karibu sana.
Asante sana. Ni upendo. Ukishakuwa na upendo kwenye roho nafsi yako, kila kitu utafanya. Umenifahamu? Hata kama huna, jirani yako alikuwa anakugaia. Si huna, ile futari huna. Basi anakuambia pika hii, mimi napika hii. Nafika magharibi futari, mnakaa pamoja mnakula. Mwingine wa nyumba ya tatu hajui kama ulikuwa huna. Anajua mwenzako tu wa nyumba ya pili kama alikuwa mimi nilikuwa sina. Kumbe kakupa mwenzako, mmepika, mnafutari, alhamdulillah. Ni upendo. Lakini sasa hivi upendo hakuna. Zamani wazee walikuwa wanasema hala hala jirani. Lakini sasa hivi wengine wanakuombea mabaya jirani. So wote, lakini wengine ilikufike tu.
No.
Watu wana mitandao, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Ule upendo hamna.
Hebu tupe hasa mambo kama haya yalistawisha jamii yenu vipi hasa? Huenda vijana hawajui, inaweza kuwa ni nafasi sasa ya kusema turudi kule wanakotoka wazee wetu.
Utandawazi ndio unaotuchafua sana. Maki mpaka watoto wetu wanakuwa hawana upendo. Na sisi tunaanza wazee. Sasa hivi utakuta watoto wanagombana kwa nyumba hii na nyumba hii, wazee wanagombana kwa ajili ya watoto wao, nafikishana vituo vya polisi kwa watoto, kesi. Ukirudi unakuta watoto wanacheza pamoja.
Nyie mshasimiana huko, mshafika fikishana vituo vya polisi, lakini watoto wanacheza pamoja. Sasa kama hatukuwa makini na kwenda siko, kama hatukuwa makini tunapotea na tunazidi kupotea, na kila mmoja na mtoto wake.
Kwa hiyo kuna naam.
Sasa hivi mtoto wa mwenzako mguse uone, aidha utatukanwa, utapelekwa kituo cha polisi.
Kwani wakati wenu ilikuwaje nyinyi?
Ah, mwanangu kaharibu, hata kama nini dokta atamrudi, namwambia mwengeze. Mimi nafanya jibu wangu na yeye mwengeze, namwambia mwengeze. Lakini sasa hivi amguse tu, mie huko kituoni, yeye hamrudi. Kama mtoto kafanya vibaya, mtagombana, halafu anaenda kituo cha polisi. Kila mmoja anapenda mtoto wake, kila mmoja
Kulikuwa kuna malezi ya ushirikiano.
sana. Tulikuwa na umoja, mtoto halelewi na nyumba moja, mtoto wa mtaa. Lakini sasa hivi kila mmoja na mwanawe.
Manake unakuja kukiangalia ule upendo wa zamani, mtu ana mama yake lakini analelewa kwenye nyumba nyingine, kachukuliwa toka mdogo, analelewa kwenye ile nyumba mpaka anakuwa akifahamu kule anakolelewa ndio kwao. Watu waliishi hivyo pia kusaidiana, kupongezana katika ulezi, lakini mpaka kunyonyeshana bila shaka.
Ndio, ndio, mimi nimechukuliwa kwetu mchanga mdogo miezi 9. Mamangu nilikuwa simjui, nimekuja kumjua mkubwa tu. Kwa bahati mbaya mlezi wangu kafariki. Ndio, mamangu nilikuwa simjui mimi, miezi 9.
Mpaka tunayazungumza hayo matunda. Nini zaidi iko kinazingatiwa hasa kwenye malezi?
Kuaminiana, shanifahamu. Lakini sasa hivi leo hata kumpa mtu akakulelee mwanao humwamini uzuri vile vile. Na ule upendo ndio kwa nimekwambia.
Umezungumza kitu ambacho Biasha nakiona, umezungumza asilimia kubwa ni hivyo. Leo jirani hakuna ihsani wala hakuna utamaduni, hakuna upendo. Asilimia kubwa jirani yako ndio ambaye anafurahi akisikia wewe umepata majanga, umepata matatizo na mambo kama haya. Wakati mwingine usipate neema, usipate fursa, usitajike kwa wema, mpaka manake imekuwa mashuhuri, yani jirani yako akae ayachukue ayapeleke huku akiyasambaza huko. Nyinyi kwenye utamaduni hasa umri wenu mlikuwa mnaishi vipi?
Katika umri wetu tulikuwa hatuna hayo. Kwa tunaishi vizuri tu kiujamaa. Unaweza ukaambiwa jirani ndugu yake, utaambiwa ah, kumbe jirani yake tu. Kwa ule upendo aliokuwa nao, unaweza ukaumwa kama alivyokuwa akasema dokta, ukapelekwa hospitali, jamaa zako hajafika bado, hufikiri kama jirani yake. Kumbe ni jirani tu, hata wanafika hao jamaa zako, ushapata huduma vizuri, kakushughulikia vizuri, kama uje kakupikia kama uko nyumbani, kama hospitali kakupeleka. Kumbe ni jirani tu.
Maana jirani alikuwa na uwezo wa kumsimamia mzazi mwenzake akajifungua mpaka akakoga, anafanyiwa na jirani.
Ndio, ndio, ndio.
Dokta, turudi kwako pia tupate tathmini yako juu ya haya ambayo tumejaribu kuyadokeza.
Naam. Nikumbushe kitu kimoja Sheikh Rashid, hapo katika maisha ya nyuma kidogo yaliyopita, mtu anatoka watoto wake anawaacha kwa jirani, anawaacha kwa jirani watoto wake, ima anakwenda shughulini au pengine anasafiri, lakini watoto anamwachia nani?
Naam. Jirani.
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 Watu walikuwa wanaishi hivyo, wala hakuna malipo hata senti moja anolipa jirani, wala hakuna swala kwamba labda nilipokuwa naondoka basi ngoja nikuachie pishi moja ya mchele hii kwa sababu mtoto wangu anakuletea. Hapana, kwa sababu watu walikuwa wanaishi hivyo, walikuwa wanaishi kama familia moja. Wale majirani wote kwa wao wakijitathmini kama ni familia moja. Anaondoka. Kama mtu kwa mfano pengine kahamia katika mtaa, basi ikishajulikana kwamba kuna mtu kahamia, wanatoka majirani kwenda kumkaribisha kwamba karibu, sisi ndio majirani zako, namna gani, pengine ukifikwa na shida yoyote, tatizo lolote, njoo tuambie, usione shida. Kwa nini? Kwa sababu wanamjua kwamba wakati ule bado ni mgeni, hajazoea mazingira. Watu waliishi hivi. Watoto walikuwa wanacheza pamoja.
Na ndio mwanzo kwa miaka ile upendo ulipokuwa unapatikana, kwa sababu hakuna kitu bora kama kushirikiana. Kwa hivyo wale watoto wakishiriki, wakicheza pamoja, ni kama kwamba wanafanya mambo ya kimashirikiano.
Mm.
Kwa hivyo upendo ulipatikana sana. Sasa leo watoto watacheza pamoja wakati gani? Maanake kwanza wakati gani? Pili, turudi katika majengo yetu. Majengo binafsi yanatenganisha ule ujirani, kwa sababu kila mmoja anajenga nyumba alafu anaizungushia na ukuta,
Mm.
Pesa.
Mm.
ndio mnaita fence nyinyi, au sivyo?
Naam.
Kila mmoja tena anaweka na milango ya kila aina, na wengine wanathubutu kuweka mpaka nyaya za umeme au mbwa akali.
Au mbwa mkali.
Sasa wewe unategemea kitu gani kwa watoto wa nyumba nyingine? Watafika vipi mule? Angalau washirikiane kucheza na watoto wenzao. Watoto walikuwa katika kuishi kijirani wanapata uzoefu wa tabia. Hawa wanaishi huku nyumba hii na hawa nyumba hii, wakikutana kila mmoja anabadilisha mwenzake kiuzoefu wa kitabia. Leo watapata wapi? Ndio maana ukakuta kwamba leo watoto kila mmoja na watoto wake, ndio hiyo anazungumza, kila mmoja na watoto wake.
Mm.
Na kwa msingi huo maanake ni hiyo kwamba tabia za watoto wa nyumba hii siku zote zitakuja kuonekana siku za mbele, lakini hapa hapa watu hawapati kunini. Hilo swali lilozungumzwa kwa maana kwamba la kuwarudi watoto lilikuwepo katika kiwango kikubwa. Akalizungumza vizuri biashara, lilikuwepo katika kiwango kikubwa sana miaka ile. Mtoto anafanya kosa basi namrudi, wala hakuna tatizo la aina yoyote tena, sio jirani tu, hata mpita njia. Wengine wamefikia hatua kwamba kafanya kosa basi anarejeshwa. Kurejeshwa hapa tukisema kurudi, watu wengine hawafahamu, vijana wa kileo hawaelewi kitu gani. Anapigwa japo kidogo, hata mpita njia tu wa kawaida. Leo yako wapi? Ndio aliyozungumza biashara. Kwa hivyo utakutia kwamba maisha ya zamani ya majirani yalikuwa na katika mwelekeo ulio bora kabisa. Umezungumza kitu hapa kwamba maisha yalikuwa magumu, na sasa kidogo kuna unafuu unasema wa maisha, kuna fursa. Kwa wakati ule watu hawakuyaona kwamba maisha ni magumu, kwa sababu waliishi katika maisha hayo.
Sasa.
Na sisi sasa hivi hivi tunavyoishi, pamoja kwa tunasema kwamba kuna fursa, kuna kitu tunasema kwamba labda maisha ni rahisi, lakini watakuja pengine miaka ijayo huko, miaka 50 ijayo, watakuja ona kwamba sisi na sisi tumeishi katika maisha magumu.
Go.
Kwa hivyo huu ugumu unategemea na wakati. Isipokuwa kitu kikubwa ambacho kilikuwepo katika miaka ya zamani, kinaya. Watu waliishi kwa kinaya, waliishi kwa kinai, wana kinai. Wakipata kidogo wanamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Mm.
Na hicho hicho wanasaidiana.
Mm.
Huyu atamsaidia mwenzake, huyu atafanya hivi kwa mwenzake. Na ndio maana ukakutia kwamba zama za zamani mtu hawezi kutoka nyumbani kwake kabla ya kwenda kuwaona majirani zake, angalau wale wa karibu. Ana hodi, vipi, mmeamkaje? Salama?
Mm.
Anauliza hali. Baada ya kushakuuliza hali akapata mwelekeo, na pengine wakati mwingine kama kuna jambo lolote, unajua majirani wengine wamekinaiana zaidi. Ah, vipi umebakisha angalau majani ya chai huko? Ah, yako. Anakwenda kumchukulia kabisa, anamwekea jirani yake.
Mm.
Na zamani alikuwa kama unapata mgeni, unaenda kwa jirani yako, nimepata mgeni leo. Kuna mgeni na kuna mgeni kwa binti fulani, kuna mgeni kwa binti fulani, wanakuja anamtizama mgeni wako. Hakikisha ikifika wakati wa chakula, kila mmoja anakuja na kisahani chake, analetewa mgeni. Ukija kata hamai kama nyumba 10, sahani 10 ziko pale, analetewa mgeni.
Mgeni wa watu wote.
Sasa hivi yako wapi? Na mgeni haya, hajambo, yamekwisha. Mtu hapiti kuja kumtazama mgeni.
Kwani unasema hivi sasa hivi unasema kumwambia mtu kwamba nina mgeni? Hausemi ati.
Lakini zamani alhamdulillah.
Mm.
Usemi.
Tunaona leo majirani wanaishi kwa kurushana roho. Wakati huo hayo mambo yalikuwepo.
Halafu haya mambo kurusha na roho haya tunayo wanawake kushindana. Zamani alikuwa hakuna hayo. Hayo yalikuwa hakuna. Unachokipata mwenyewe unajua mwenyewe na mumeo ndani. Kama una mume, kama huna mume we mwenyewe ndani. Lakini sasa hivi nataka ulichokipata Mtaa mzima ajue nimepata hichi au nimepata hichi na mkomoa huyu, nakomoana.
Na kibiashara watu wanarusha roho mpaka kwenye misiba sasa hivi.
Ndiyo, na sasa hivi tuna tabia nenda kubaya, nafika kwenye misiba, mtu anafiliwa, anafika mpaka kukata sare za msiba. Kuna hivi watu wanavaa sare, tunaenda wapi jamani?
Swala la mashirikiano baina ya majirani unalizungumziaje? Kwa sababu mtu anaweza kapata neema, neema ile ilikuwa inazunguka vipi hasa kuhakikisha majirani zako na wao pia wananeemeka kwa neema ile? Au ndio mtu atavaa nguo nzuri yetu amwone mwenzake amevaa machepere yake?
Ya kuvaa kila mmoja kivyake, lakini kama umepata kitu kidogo ambacho kwa na mimi jirani yangu nikampelekea, kwa kwetu sisi hapa tulipo, alhamdulillah tunasaidiana hivyo,
Mm.
Unajua sasa hivi mambo yamekuwa ni makubwa sana, baadhi ya mambo.
tumeyakuza.
Wanawake walikuwa wanarushana roho katika hali gani? Kwa mfano, mume kaoa, ana mke mwingine, ana wake wawili watatu, na taratibu za zamani sana wale wanawake walikuwa wanakaa karibu nyumba moja pengine, au jirani jirani, nyumba zenyewe zilikuwa karibu karibu. Unajua Zanzibar, kwanza Mwenyezi Mungu vile vile katujalia kwamba tuna kitu wivu.
Mm.
Wanaume hasa tumebarikiwa na wivu. Kwa hivyo ilikuwa zamani hupendi sana mke awe mji mwingine mbali huko na mwingine huko hapa. Mara nyingi unawakusanya karibu karibu. Sasa wake wenza walikuwa na tabia kama hiyo ya kurushana roho wao kwa wao. Au wakati mwingine ikitokezea bahati mbaya kama hivyo, labda kuwe kuna jirani kidogo mkorofi, maana hakuna wasema Waswahili wanasema kwamba mchele haukosi chua.
Naam.
Akitokezea jirani mkorofi anaweza akawarusha roho baadhi ya majirani zake, lakini urushaji roho ulikuwa ni huo huo wa kipolepole, kiutaratibu, sio urushaji roho huu wa leo watu wakanyosheana vidole na pengine wakafika pahala mpaka wakapigana mbele ya watu.
Mm. Mm.
Maanake inafikia hatua kama hiyo. Leo nakuta watu wanakwenda kwenye maholi, pigwa kama ni muziki ajabu, wakati mwingine mpaka hii inafananishwa na dini, minanda. Watu wanafika pale wanarushana roho, wanafika pale mpaka wanavamiana katika maholi.
Mm.
Hayakuwepo mambo haya, yaani mambo ya ajabu, ni mambo mapya kabisa kwetu sisi.
Na dokta ya mambo ya maholi sasa imekuja karibuni tu.
Mm.
Kuja juzi maholi hayakuwepo.
Mm.
Na maana alikuwa hamna.
Hakuna holi zamani.
Mm. Nasikia biashara tunaambiwa kanga ilikuwa ni sehemu kubwa ya kupeleka ujumbe. Ili likoje? Mm.
Unamvalia hata kama mke mwenzako, basi unamvalia kanga kila unalosema na ili kaseme.
Kama ulikuwa na jambo lolote unaweza kutumia kanga kumpelekea mwenzako taarifa. Sio ile tunaona ufungue rusha roho vidole juu na ghasia mtaa wa pili kukaliki, atasikia tu huko.
Na sasa hivi kama mtu unampelekea zawadi ya kanga, kwanza anaisoma jina, huyo nampelekea zawadi, ili jina silitaki hili, nachagua jina lilokuwa zuri ndio nampelekea zawadi. Nalikagua kwanza jina la kanga.
Naam. Naam. Naam, Dokta, tumezungumza mengi. Sasa lengo ni kumwelimisha mtazamaji, ameshayasikia haya. Nini tufanye ili siku moja turudi katika haya maadili mema?
Yapo mambo mengi ya kufanya, lakini moja kwanza ni sisi wazee kuwa na vikao vya pamoja katika mitaa yetu, tofauti na vitu tunavyoishi, kwamba kila mmoja na lake.
Naam. Mm.
Unajua sasa hivi Sheikh Rashid, nafika pahala mtu na jirani yake wanaweza akachukua mwezi, mwezi na nusu hawajaonana uso kwa macho,
Naam. Sahihi.
Sawa sawa.
na pengine hata kusalimiana kwa hiyo njia iliyopo sasa ya simu pia hawajasalimiana, mwezi na nusu hawajaonana.
Mm.
Sasa hivi hatuwezi kuishi na haya, sio maisha ya Zanzibar yalivyokuwa. Maisha ya Zanzibar, moja kati ya mambo tuliyozungumza ni kwamba watu walikuwa kitu kimoja. Sasa na umoja ulikuwa unajengwa katika mambo kama hayo.
Mm.
Kwa hivyo kuweka vikao vya pamoja katika mitaa. Tukianzisha mfumo huu kwamba angalau mwezi mara moja, kwa mfano, jamani majirani sote hebu tukutaneni, mkawa mnapeana, mnaambizana, moja litasaidia.
Mm.
Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba watoto wetu sasa, manake haya mambo yapo katika ngazi zaidi ya watoto, ya vijana. Watoto wadogo hatuhesabu, lakini wale vijana kati na kati ndio walikuwa hawajuani, ndio walikuwa hana upendo, ndio walikuwa hana mashirikiano.
Mm.
Kwa hivyo wazee sasa lazima warejeshe wao wenyewe, kwa sababu kila mzee anajua Mzee mwenye rika letu sisi, kila mmoja anafahamu tuliishi vipi zamani.
Mm.
Kwa hivyo lazima sasa wale mabibi, wale mababu, wale mababa na mamama na maami wafanye kazi hii ya kukaa na watoto. Sasa kukaa na watoto sio mwezi mara moja, angalau mtu atenge siku moja kwa wiki, japo kwa muda saa moja tu hivi. Sasa hivi kazi yetu kubwa ni kupambana na vijana na watoto. Tukiwaweza hawa kuwarejesha katika maadili tuliokuwa tunaishi, basi Zanzibar baada ya kipindi fulani, licha ya maendeleo, licha ya utandawazi uliopo, lakini inaweza kurudi kule tulikotoka. Lakini kama tutashindwa, kama alivyosema Biasha hapo kwamba siku zote ikawa kila mmoja na mtoto wake, na mtoto wako wewe akitokezea bahati mbaya kagombana na mwenzake, wewe mzazi ndio unayetoka kwenda ukagombana na mzee mwenzako, hatuwezi kufika isipokuwa tutaharibikiwa zaidi.
Na swala la jamii unalizungumziaje? Jamii naamini na wajibu katika hilo, lakini sasa kutokana na mporomoko wa maadili na utamaduni umekuwa mkubwa, inaonekana serikali kama haifanyi kitu.
Hapana, serikali inafanya kitu na inajitahidi kupita kiasi, na ndio maana tukasema kwamba moja katika njia tunazozipita sisi ni hizi za kupita kwenye vyombo vya habari. Sisi tunakutana na masheha mbalimbali katika wilaya tofauti kwenda kuzungumza nao. Sasa kitu kimoja ambacho tunachokizungumza katika mitaa, huwa tunaomba katika vikao vyetu, katika mikutano yetu kwamba lazima kuanzishwe mabaraza ya wazee ambayo haya zamani yalikuwepo. Kulikuwa na mabaraza katika ngazi ya familia na katika ngazi ya mtaa. Sasa haya yaanzishwe, na mabaraza haya baadaye wale watu wenyewe wayape nguvu ya kuwarejesha na kuwarudi watoto pale watakapowakuta wanafanya vitendo ambavyo havikubaliki.
Mtazamaji atakuwa na shauku kutaka kujua kutokana na utandawazi na uingiliaji na watu mbalimbali, imekuwa sababu pia ya utamaduni siku hadi siku kupotea. Nini hasa mipango ya idara ya utamaduni au hilo mnalitazamaje?
Unajua sisi wa Zanzibar huwa tunasema mara nyingi sana, Zanzibar kitu kimoja ambacho kinatupa shida, na sijui kwa sababu gani tumekuwa wepesi mno wa kuiga wigo. Ndio maana ukakutia kwamba kwenye mitandawazi watu wanaangalia wakaiga, wakitokezea wageni kwa mfano pengine wamevaa ndivyo sivyo, watu wanaiga. Hili ni shida. Kwa hivyo sisi tunachokifanya miongoni mwa mikakati yetu, moja ni hili tunalifanya la kuelimisha watu. Lakini hatuelimishi tu, hatupiti kwenye vyombo vya habari tu, tunapita mpaka katika maeneo mengine mbalimbali. Mfano, baadhi ya wakati na kumetoka tabia moja ambayo si nzuri sasa hivi Zanzibar, unaweza ukakutia wanawake ndio hawa hapa, mama zetu, dada zetu, wanakwenda kwenye shughuli ya harusi, wameingia katika mabasi, wakishafika kwenye mabasi yao mule zikapigwa muziki mule, ukamkutia mwanamke nje kwenye dirisha akakata mauno. Sasa yale huwa hatuyaridhii na tunapambana nayo kila leo na tutaendelea, ni kitu ambacho kwamba tumekuwa tukiendeleza kila wakati.
Na tutegemee iko siku tutaona watu wakichukuliwa hatua za nidhamu ambao wanaovunja utamaduni na maadili.
Lazima tu, lazima. Huo ni wajibu wa serikali kuona kwamba jamii yake inaishi kiusalama, kiutulivu, katika hali ambayo tunaitaka iwe.
Biasha, nirudi kwako. Nini ushauri wako, ungependa kuambia nini watoto wako lakini wajukuu zako wanaokutazama juu ya kuhakikisha tunarudi katika utamaduni ambao mmeuishi na tunaona raha, hata tunatamani muendelee kutusimulia?
Mie naloliomba tuache kuiga.
Naam.
Shanifahamu eh? Kwa sababu sasa hivi watoto wengi, watoto wetu kuanzia miaka 15, 16, kila mmoja atamkuta na simu. Simu zinatuharibu. Sasa mle anayokuta kwenye simu, akija nyumbani anaficha huyo, uione, akitoka nayo yale yanatuharibia, kuanzia mavazi mpaka maadili. Wanaona mambo mengi mle. Alafu kuna wazazi wengine, wazazi wenzangu, hizi nguo ambazo hazistahiki tusiwanunulie watoto wetu.
Tena kumkuta mtoto kanunuliwa pedo inambana na t-shirt kidogo, leo day out, leo sikukuu, unamvalisha mtoto vile, ina maana gani? Tunakwenda mbele tunarudi nyuma, ni mitihani, ni mitihani. Na kuna watu kama mtoto hajavaa suruali mwenyewe hapendi, wanaenda dukani pamoja, mama anataka ile, anampachulia, anampotoa, anamwangamiza, kwa sababu akiondokea na yale basi kuna vya kumwambia. Alafu nalaumu serikali, tujilaumu sisi kwanza wazazi.
Na mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu umeweza kustafidi vya kutosha juu ya akhlaki ambazo za kitamaduni ambazo majirani wakiishi. Umeweza kusikiliza sehemu ya maisha hayo, isibakie kuwa ni simulizi, bali iwe ni sehemu ya kujifunza na kuweza kuyaishi maisha hayo. Tulikuwa tuko naye hapa Dr. Omar Salim, ni kamishna wa idara ya utamaduni hapa Zanzibar, lakini tulikuwa tuko naye mama yetu Bi Asha Khatibu Hassan Bakari, yeye ni mdau wa utamaduni. Mimi ni Rashid Salim Hamed. Tukushukuru kwa kuwa nasi, usikose kuwa nasi tena Jumatatu ijayo panapo majaliwa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.